Wakati huu hapa tumerejea mara baada ya kupisha Kulikoni Duniani mchana wa leo. Hii ni Leo Afrika bwana, kama ndio unajiunga nasi ni katika risala pili ambayo ni saa la mwisho kabisa mimi kuweza kuwepo hapa ndani, na kama ambavyo nilikujuza kwamba hapo baadaye lisiti ya watu nitakao kuwa nao itaongezeka, na kwa hakika imekuwa hivyo. Na nikukumbushe tu kwamba katika Nyerere Day siku ya leo, kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunajadili mambo mengi sana tunayoyakumbuka aliyoyafanya, na kwa kweli ndiye mwasisi wa taifa hili, basi hatuna budi kuweza kupongeza yale aliyoyafanya. Nimemwalika mwandishi wa habari mkongwe katika tasnia ya habari Bwana Gabriel Mbwile ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji kimsingi Bomba FM Radio. Gabriel Mbwile, karibu sana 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 Leo Afrika.
Asante kwa kunikaribisha, lakini umenipa vyeo vikubwa sana, kitu ambacho kwangu haistahili.
Naam. Ni uhalisia katika utambulisho ilitakiwa iwe hivyo.
Sidhani.
Karibu sana.
Asante, ndio.
Leo Gabriel Mbwile ni kumbukizi ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Ndio.
Katika mambo mengi sana aliyowahi kuyapigania na kusisitiza ni mambo matatu: ujinga, maradhi na umaskini. Kama mwanahabari, wewe ambaye umekuwa ni mzoefu pia na unafahamu taifa lako namna lilivyo, ni kwa kiasi gani katika eneo la umaskini baada ya ujinga kutoka tumepiga hatua katika taifa letu la Tanzania?
Eneo la umaskini tumepiga hatua. Kwanza ni uzalishaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja. Tunaanza kuangalia kwamba kimeongezeka. Kwa sababu unajua unapoondoa ujinga, maanake uzalishaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja ni rahisi ukapatikana. Lakini ujinga ukibaki pale pale, kipato cha mtu mmoja mmoja kuweza kuondoka bado inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu huwezi ukafikiria kwenda kutafuta kipato wakati bado una hali ya ujinga kichwani, kwa sababu chochote utakachokifanya bado wewe utahisi kwamba bado hakiwezi kunufaisha. Kwa hiyo ukiwa umeondoa hiyo hali ya ujinga, maana yake tayari kuna kitu kingine ambacho kinaingia katika mwili wako, katika fikra zako, katika maisha yako kwa ujumla. Utaingia utafutaji. Kwa sehemu kubwa ukiangalia tangu uhuru, sehemu kubwa ambayo ujinga ambao bado hatujaumaliza kuondoa ni swala zima la kutegemea ajira. Mwalimu Nyerere wakati anafikiria hilo, kupambana na hiyo swala zima la kipato, alikuwa anafikiria pia namna ambavyo watu wanavyoweza kuanza kujitegemea. Ndio maana ikaingia ile uhuru wa kujitegemea. Umeona, kujitegemea haimaanishi kwamba sasa tumeacha kunyonya kwa mama zetu tuweze kutembea tu peke yetu. Hapana, sio kujitegemea huko. Kujitegemea ni namna ambavyo wewe unaweza kupata kipato ukakizalisha kwa ajili ya manufaa yako, taifa na familia yote kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kumekuwa kuna hiyo dhana ambao kipato cha mtu mmoja mmoja kianza kukua. Tukitazama katika upande wa mkoa wa Mbeya, hata jiji la Mbeya tu. Ukitazama jiji la Mbeya sasa hivi katika kipindi cha miaka takriban kama miaka 5 hivi au kama sio minne, hali imebadilika zaidi. Itazame jiji la Mbeya miaka 50 iliyopita. Jiji la Mbeya limebadilika. Maana yake kipato cha mtu mmoja mmoja kimeendelea kukua, uwezo wa mtu mmoja mmoja umeendelea kukua. Kwa maana hiyo ile dhana ya Mwalimu Nyerere imeendelea kufanya vizuri na inaendelea kuenziwa kwa sababu tuna viongozi pia wanaotufikisha kufikia hatua ile.
Maono ya baba wa taifa alisisitiza vitu vingi tu, hakuishia tu hapo. Pia alizungumzia kuhusu kuwa wamoja, lakini pia alizungumzia sifa za viongozi. Kama mwanahabari kimsingi utakuwa muda mwingi upo katika kufuatilia mwenendo wa taifa lako. Umeeleza kuhusu tumepiga hatua, pato la mtu mmoja mmoja, na takwimu ya mwisho kabisa hapo inaonyesha kama pato la Mtanzania mmoja kwa mwaka kati ya milioni 2 milioni 3. Lakini ukimuuliza mtu wa kawaida kwamba mimi nina
Hiyo ni kwa mujibu wa watu wa takwimu.
ndio
Takwimu inasema hivyo, licha kiuhalisia unaweza ukasema mbona haishabihiani? Haishabihiani kwa nini?
maisha yangu na kile ambacho kinatajwa pale.
Yes, haishabihiani kwa nini? Haipigwi tu kwa sababu ni kama vile sasa hivi ukianza kuangalia tunaambiwa bei ya vyakula imepanda au bei ya chakula imeshuka, lakini ukiambiwa imeshuka, mbona sokoni nakutana na kitu bei juu, imeshuka vipi? Kwa sababu inachoangaliwa ni asilimia. Sasa hivi ukiangalia katika mikoa yote kile kitu kinapatikana kwa sehemu gani? Wao wanapiga hesabu kwa mfumo wa asilimia hiyo kulingana na upatikanaji. Hiyo ni kwa mujibu wa watu wa takwimu, huwa wanatumia mfumo huo. Lakini tukija kuangalia katika kipato cha mtu mmoja mmoja, Sisi wote hapa ni mashahidi. Zamani ukiangalia milo ya mtu anaopata ilikuwa ni nadra sana kuwakuta watu wanapata milo miwili. Sasa hivi ni rahisi kuwakuta watu milo miwili. Watu ambao wapati milo miwili kwa sasa hivi huenda kwa mkoa wa Mbeya huenda ni 0.01% huenda, licha sijafanya bado tafiti hiyo. Lakini naweza nikasema huenda. Kwa sababu gani? Tunaangalia hata ukipita wale wanaoomba barabarani, ukipita mchana unakuta wanakula, asubuhi unakuta anakunywa chai.
Naam.
Kwa hiyo inaniashiria tu mimi kwa nani macho yangu ya kawaida, sio ya kitafiti, inanionyesha kwamba sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana tofauti na ile zamani. Unaweza ukapita sehemu ukamkuta mtu amejikunyata mpaka imani inakuingia, unasema tuko huku, tunaenda huku, kwa nini tumefika hapa? Ndio maana nimesema kwamba hali imeendelea kubadilika kidogo kidogo.
Kwa dakika 2 naomba nikuulize swali jingine tena. Pamoja na kwamba taifa letu limepiga hatua katika eneo la uchumi, je, tunaweza tukafikia maono ya kujitegemea sisi wenyewe pasina kutegemea msaada katika nchi za magharibi, haswa katika swala la uchumi wa taifa letu, kuepukana madeni?
Hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuthubutu na kuionyesha hiyo kwamba tunaweza. Lakini wakati unaweza kuifikiria hiyo kwamba tunaweza na tuliweza na hata tukaanza kutoa msaada kama nchini Malawi walianza kunufaika na sisi.
Na.
Lakini pia unapohitaji kuweza kuendelea, kwa wafanyabiashara wote wanaelewa, ili uweze kuendelea lazima uwe unapata. Hata kama uone uwezo kujitegemea, ila lazima utahitaji kufanya kitu kikubwa zaidi ili ukimbie zaidi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano ndoto ya Rais Samia Suluhu Hassan, anatamani Tanzania iwe sawa na Marekani kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiangalia ndio maana analazimika kukopa pesa nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunaanza kuona fedha nyingi zinakuja, ni kwa sababu anahitaji Tanzania iweze kukimbia zaidi.
La Waswahili wanasema kwamba huwezi ukakimbilia mbili bila kuanza na moja. Sasa huoni kama hiyo hatua anataka kuitumia ni kubwa zaidi?
Kwa sababu moja ishafanyika. Alianza Dr. John Pombe Magufuli kuanza kuweka hii mipango yote ishafanya. Yeye anachofanya ni utekelezaji, namna gani itakavyoweza kukamilika. Kwa hiyo ili uweze kukamilika lazima uwe na rasilimali fedha. Huwezi ukategemea kodi yako peke yake. Na ndio maana Brother Meni aliyetangulia Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoianza nchi yake, kwanza alianza kubana baadhi ya vitu. Alisema sitaki kuchukua zaidi, lakini nitabana hiki, nitabana hiki, nitabana hiki. Mama katika mfumo wake wa 4R alikuja, nitafungua hiki, nitafungua hiki, lakini nitapata huku, itakuja kujazia hapa, nitachukua kwako wewe kodi, nitachukua kwake hivyo, huku akiwa anasisitiza halmashauri kuwa na uwezo wa kujitegemea. Tunaona sasa hivi waziri mkuu hivi juzi alikuwa katika ziara, alikuwa anasisitiza kila halmashauri kupata mapato ili ziwe zina uwezo wa kujitegemea.
Naam.
Kwa maana kwamba zikiwa zina uwezo wa kujitegemea, kuna bajeti nyingine zinazosaidia ndani ya halmashauri, hazitatoka serikali kuu, wao wataendelea. Lakini kuna bajeti nyingine za serikali kuu zitaenda kwenye miradi ya maendeleo. Lakini hivyo hivyo pia bado lazima tufungue mlango tuweze kukopa ili miradi iweze kukimbia. Ndio maana kwa mfano jiji la Mbeya sasa hivi kilomita za barabara zinazojengwa kwa kiwango cha lami zimeendelea kuongezeka. Tulianza na 5 ikapanda 10, ngapi ngapi mpaka 20 na sasa tunaelekea huko. Lakini ukiangalia hizi zote ni fedha ambazo zinatoka katika mifuko tofauti tofauti. Mifuko hii kuna mifuko ya ndani, kuna mifuko ya nje ya kuweza kukopa. Sasa hivi Benki ya Dunia na yenyewe imedondosha cha kwake.
Naam.
Tunaona stendi inavyokimbia kwa kasi huko, katikati ilikuwa imesimama, lakini sasa hivi tunaanza kuangalia ujenzi ule. Changamoto kubwa jiji la Mbeya ni namna ya utoaji wa maji taka kipindi cha masika, lakini tunaona sasa hivi mifereji inavyoanza kutengenezwa huko kata Iyela, jinsi ya kutoa huko kuifikisha katika mto Jihanga ambao huko Ilolo. Zote hizi ni jitihada ambazo tunaweza kusema kwamba tunapiga hatua kimaendeleo.
Gabriel Mbwilo, ninakushukuru, nitarudi kwako baadaye. Tafadhali elekeza maiki kwa Mwalimu Mwaikambo. Mwalimu Mwaikambo, karibu sana. Mimi nimekutambulisha, lakini watu wanatamani wasikie ukijitambulisha mwenyewe.
Mimi nafikiri nitambulishe. Unitambulishe ili wajue kwamba Mwandandila anamfahamu mtu aliyemwalika kwenye kipindi.
Huyu ni Mwalimu Mwaikambo, mwalimu wa vijana, na amekuwa na uzoefu sana na ubobezi wa mambo ya vijana.
Naam.
Mwalimu Mwaikambo, nataka nianze kwa swali fupi dogo.
Ndio.
Katika ujinga, maradhi na umaskini, ina maana lazima pia pana elimu ili ikutoe katika ule ujinga.
Yeah.
Binafsi yako, unaonaje hali ya uthubutu wa vijana kutoka katika huo ujinga, maradhi na umaskini, ikiwa wewe ni mwalimu wa vijana kwa mujibu wa kauli ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Kwa maana ya kwamba tukitaka kutumia mfumo wa elimu.
Mfumo wa elimu?
Nafikiri kuna hatua kubwa ambayo imekwenda mbele zaidi. Kwanza, hili swala zima lilikuwa linakwamisha sana katika mifumo kutokana na wazazi.